Niongezee tu kidogo, sio kitaalamu. Unajua nyinyi wachambuzi huko mnajua zaidi. Kuna picha inaenea Sarpong akiwa katikati na watu wenye jezi nyekundu 8 hivyo wamemzunguka. Unaelewa? Sasa katika mazingira kama hayo, kikawaida tu mwalimu Sarpong anaweza akampa mwenzie afunge, si ndio? Kuna watu wanamlalamikia Ditram Nchimbi bila kujua kwamba kule alikuwa anacheza kama top striker. Yanga amekuja amebadilishiwa majukumu, anatengeneza watu wanafunga. Na ametengeneza magoli mangapi? Hamyasemi huko kwenye media, mnataka kumsema yeye hafungi. Hamsemi ametengeneza mangapi yaliyofungwa. Hamuoni hata position yake imebadilika, anatokea pembeni. Anatokea pembeni anakuja anamwaga majaro pale katikati, watu wanapiga vichwa, wanapiga volley zile nini semi volley, anasema yule mwalimu Kashashi. Kwa hiyo vitu kama hivyo nyinyi hamwangalii, huko mnachambua tu kwamba hafungi hafungi. Kwa lazima muangalie na hizo position. Kwa hiyo kwa mtu kama Sarpong unaona alivyozungukwa na ule msitu wa wale wekundu na timu au namba 10 kiungo tulipomtoa Alliance, si ndio? Mwe mna kumbukumbu nzuri. Mechi nne za mwanzo Mapinduzi Balama alicheza kama fullback wa kulia. Mnakumbuka? Ikiwemo mechi ya kimataifa dhidi ya Zesco United. Mnakumbuka? Majukumu tu. Alibadilishiwa majukumu na aliperform vizuri, lakini baadaye akarudi kwenye majukumu yake yale yale. Kuna swali lingine?
Usimshambulie sana msemaji, kwa sababu anasema hata sio kiufundi anasema, si ndio? Kwa hiyo chukulia vile anaweza kumwambia wacha waseme wanalosema, kwa sababu ndio wanataka kulitamka. Lakini concentrate na wajibu wetu uwanjani, kwa sababu matokeo yote yanaweza katokea uwanjani, lakini sisi jitihada kubwa tunatokea namba moja, ambao hata mashabiki ndio wanataka nini na wana deserve kwa sababu ya timu na wachezaji mliosajiliwa. Wachezaji mnatakiwa lazima muonyeshe kujali kwanza mashabiki moyo wao, na vile vile ni hiyo yenyewe performance kwa kazi yetu, lazima tufanye matokeo na matokeo yenyewe ni ya kupata pointi 3, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kikubwa yale yanayosemwa nje yanakuja hata kwenye mitandao, tunaambia kabisa hayo yasiwaathiri. Kama hutaki kuyasikia, hamna haja ya kuyafungua ukaona. Acha mitandao ipite, wewe fanya concentrate na kazi yako. Ndio sehemu njia nyepesi sana ya kuweza kujenga wewe mwenyewe psychology na kuweza kufanya kazi yako bila pressure.
Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.